Na candlestick, sawa?
Okay.
Tumesema the candlestick ni output ya time and nini and price, ndio hivyo?
In price.
Control A, delete. Time iko chini huku, then price ipo huku, si ndio hivyo?
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo tuna data x and data y, sawa?
Yeah. Mhm.
Ambazo zinakuja kutengeneza nini? A candlestick.
A candlestick, yeah.
So
Mm.
a candlestick inaweza ikawa ni red au
Mhm.
inaweza ikawa ya blue, being bearish or bullish, sawa?
Mhm. Mhm.
Kwamba hapo itakuja kuchange factor moja kwamba ni closing price na opening price ndo ambazo zitabadilika, si ndio?
Mm. Mhm.
Yeah, but scenario muhimu zinabaki kuwa ni highest price na lowest price, sawa?
Mhm. Mm. Yeah.
Pia closing price ina umuhimu wake na opening price pia ina umuhimu wake, sawa?
Mhm. Mhm.
Sasa tunasemaje? It doesn't matter the candle is red
Mm.
ama the candle is green, sawa?
Mhm.
Huko haibadiliki, si ndio?
Mhm.
So the price above the highest price huku this area, au tuiweke hivi, the price above the highest price huku,
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
hii tunaita the buying side,
Mhm.
buying side, sawa?
Yeah.
And the price below the lowest price huku chini, sawa?
Mhm.
Hii tunahitaji the selling side.
Mm. The sellers.
It doesn't matter ni candle ya rangi gani, sawa?
Mhm. Yeah.
Selling side, sawa.
Mm.
Sasa hivyo ndo vitu muhimu ambavyo inabidi tuvijue kwenye candles, sawa? Lakini kitu kingine ambacho inabidi tukijue from candlestick ni kwamba candlestick ni kama mpira au ni zile mbio za vijiti, unazijua?
Mhm. Mhm.
Ile wanakimbia, anampokeza kijiti mwenzake, anampa naye anakimbia, anapokeza kijiti mwenzake, anakimbia mpaka mwisho anashinda, sawa?
Mhm.
So tunakuwa na connection between candle 1 to candle 2,
Mhm. Mhm.
candle 2 to candle 3, sawa?
Mhm.
Ambapo connection hiyo inapatikana wapi?
Mhm.
Tukija kwenye sehemu nne ambazo tunazipata kwenye candle, sawa? Kwamba we have the opening price ambayo inakuwa ni hii, sawa?
Mhm.
We have the highest price, alafu we have the lowest price and we have the closing price, sawa?
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Price inapofunga hapa inamaanisha the closing price it is here, sawa?
Mhm.
So kama the closing price it is here, inamaanisha the opening price should be here, ndio?
Mhm.
Ambapo tunaweza tukawa na the highest price, tukashuka, tukaja kuwa na lowest price, tukashuka, tuka close tena hapa, sawa?
Mhm. Mhm. For the next. Ehe. Mm. Mhm. Mm.
Tukatengeneza a bearish what? A bearish candles, sawa?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo between candle 1 and candle 2 kitu ambacho kimeunganisha ni closing price na opening price, sawa?
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaposema, ngoja nikuonyeshe mfano, zoom zoom, twende kwenye this, umeona hapa
Mm. Yeah. Mm. Mm.
between candle 1 na candle 2 kuna kuwa na connection, sawa?
Mm. That's the history. Uh-huh.
We have the connection through what?
Oh yeah.
The closing price, sawa?
Uh-huh. The closing, yeah.
Having that having that connection inamaanisha ni nini?
Mhm.
Kwamba the closing price and the opening price ni equal equal, si ndio hivyo?
Mhm.
It is equal.
Mhm.
Kwa tunasema the previous closing price, previous close ni sawa sana new open, sawa?
Uh-huh.
The new opening, yeah.
Yeah. Kwa kama ni the new opening,
Ah, I've not even thought of that.
closing price itabaki kuwa nini?
Mm-hmm. Mm.
So the closing price, it is equal, like to say it is constant, right? Kwamba ni sehemu ambapo haihamishiki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ikisha close hapa, itafungulia nyingine hapa.
Yeah. Mm.
So kufungua nyingine hapa, it is either price goes up or it is either price goes down.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sawa?
Itaenda chini. Eh.
Ambayo tunasemaje, kama the previous closing equals the new open and the new open is constant, sawa?
Mm. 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 Mm.
Tunasema the constant ni sawasawa, hii point tunaita the point of determination.
Mm. Mm.
Point of determination.
Mm-hmm.
Determination, if I'm not mistaken, determination.
Mm-hmm. Determination. Mm-hmm.
Sawa, in the point of nini?
Mm-hmm.
Determination. Sawa, kwamba from here it is either the price goes up or goes down, lakini the closing price or the opening price is nini?
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Constant, kwamba haibadiliki. Sawa, that is to say, sasa
Mm.
inabidi twende tukasome candle kiundani.
Mm-hmm.
Tunasema tunatumia price action ili kufanyeje?
Mm. Mm-hmm.
Tunasema definition of price action kwamba tunatumia the previous data to predict the future, si ndio?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Sasa what do you think are the datas ambazo tunazipata kwenye previous ama previous market?
Yeah.
Simply ni closing price, opening price, sawa?
Mm. Mm-hmm.
Ndo ambazo tunajaribu kucombine time and nini and price, sawa, ili kuweza kupredict the future, sawa?
Mm-hmm. Price, eh. Mm.
That is to say tutakuwa tunaangalia data nne.
Mm-hmm. Yeah.
Data ya kwanza itakuwa ni nini?
Mm-hmm.
Highest price, the highest price, the high price.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Data ya pili tutakuwa tunaangalia nini?
Mm.
Lowest price,
Mm. Mm.
lowest price. Data ya tatu tutakuwa tunatumia open.
Mm-hmm.
Data ya nne tutakuwa tunatumia nini?
Mm-hmm. The close.
The close.
Mm.
Ndipo tunapelekewa kwenye kujua three types of candlesticks, kwa sababu duniani tuna candlestick aina tatu tu,
Mm. Mm. Mm-hmm.
sawa? So ili kuanzisha upya hapa kuingia deep, inamaanisha tutaenda kusoma three types of candlesticks, sawa?
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Sasa hapa tutaanza rules of reading candles.
Mm-hmm.
Rules of reading candlesticks, sawa?
Mm-hmm.
Sasa rules of reading candlesticks zimekaaje? Hatuwezi kusoma candle before the candle closes, sawa?
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo rule number one tutasema read the candle after
Mm-hmm. Mm-hmm.
it's closed. English yetu ya Tanzania iko technical kidogo, kwa hiyo utanisamehe.
He, kwanza hiyo Kiswahili yenu ndio imejaa misamiati hata sielewi sana. Lakini I get it.
Okay, kwa hiyo to read the candle after it's closed, sawa? Baada ya candle kufunga ndipo ambapo utaweza kuijua hii ni type gani of candle, sawa?
Mm-hmm. Mm.
So tuta read the candle,
Mm-hmm. Mm.
read the candle by its body, Sawa?
Mhm.
Utaangalia body yake. Body si unaijua?
Mhm. Mhm.
Alafu utaangalia by wicks. Sawa?
Okay. Mm.
That is to say, hivi ndo vitu ambavyo body na wick ndo ambavyo vitatupatia kudetermine kwamba hii ni candle ya aina gani. Sawa?
Mhm.
Let's say we have a candle like this. Red candle. Sawa, tukawa na candle nyingine like this. Sawa? Tukaja tukakutana na candle like this.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Hizi ndo three types of candlesticks, lakini zimetofautishwa na nini?
Mhm.
Na body na mikia. Sawa?
Na
Wicks hizi vimikia. We have the candles ambazo ina body kubwa.
Mhm.
Sawa? With low wicks.
Mhm. Mhm.
Wicks zake zipo ndogo, sawa? Lakini we have the candle ambayo ina body ndogo lakini wicks ndefu.
Yeah. Mhm.
Sawa? And we have the candle ambayo both wicks and body are moderate.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sawa?
Mhm.
Yani
Mm.
hii iko in between type A and type B.
Mhm.
Sawa, hii ina range katikati. It is not bigger than this by its body.
Mm. Yeah.
Also the wicks are not
Mm.
nini tunasema longer than this one. Sawa?
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo it is something that in a range katikati, in between. Sawa?
Mhm. Yeah.
So hapo ndipo itatupelekea kusoma three types of candlesticks. Sawa?
Mhm.
So tutaanza na candle type 1,
Mhm.
ambapo candle type 1 tutaita the giant candle.
Jack Candle. Uh-huh.
The giant candle, sawa? The candle with the long body.
Uh-huh.
Tunaambiwaga this candle ambayo ina long body ina carry the momentum, si ndio hivyo?
Ehe.
Tunaambiwa kwamba ukiona this candle basi inabidi usell, si ndio hivyo?
Mhm.
Lakini the good thing about this candle,
Mhm.
kitu cha kwanza ambacho inabidi tukijue ni kwamba we don't have to trade after it. Baada ya kuiona imefunga, sawa?
Mm.
Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kufanya ni kubonyeza sell yako au buy yako.
Mm.
Do not trade. Sawa?
Okay.
Do not trade. And tunakuja kwenye scenario number 1 kwamba
Mhm.
hii candle tulisema ina carry the sentiment of the market, sawa?
Mhm.
Inaonyesha the volume of the market, inaonyesha idadi kubwa ya watu wako wapi, sawa?
Mhm. Yeah.
Kuonyesha the idadi kubwa ya watu ilipo,
Mhm.
hiyo sio deal ya sisi kutuweka on the crowd, sawa?
Mhm. Mm.
Kwa sababu we should be against the crowd.
Ila it doesn't mean kwamba tukiwa tuna sell, market ina sell, wewe ubuy. No. The point of entry ndo inakuwaga tatizo.
Ah.
Sawa? So do not enter the market after the nini? The giant candle.
Giant.
Sawa? Kwanza kwa sababu gani tunaona hivyo au kwa sababu gani tunasema kwamba the giant candle ina kazi gani au nini ambacho inabidi kije kwenye akili yako ukishaiona giant candle? Hii inaweza ikawa start of a new move. Start of a new move, sawa? Ama a new trend. Kitu cha pili kinaweza kikawa end of trend. End of trend. Sawa?
Okay.
Kitu ya tatu inaweza ikawa inafanya breakout. Sawa? Kwamba twende tukaangalie mfano mmoja hapa, tunasema
Okay.
tuangalie most of the giant candles, candles like this one.
No, it makes a lot of sense.
Tunaona price inaanza kurudi, sawa? Tuliona another giant candle like this, price inaanza kubetray inarudi, sawa? Tulikuwa na mifano mingine hapa, sorry. Yeah, but most of giant candle kama hapa, sawa? Price ilikuwa ni ya mwisho.
No,
Kwa kama uliamua kufuata the crowd ukaamua kubuy hapa unapotea, si ndivyo?
Well, that was the end of the trend.
Ukaamua hapa kusell unapotea, sawa, after the giant candle.
Ikabuy.
Ukaamua hapa ubuy after the giant candle, unafanyaje? Unapotea kwenye nini? Kwenye market. Hapa it was end, hapa ika start a new move hivyo, sawa? Kwa tunaona sehemu ambapo inaappear most of fake outs zinatokea kwa sababu the crowd is there. We need to trade against the crowd first, alafu tuende na motion ya market. Sawa? Kwa hiyo don't get lost kwenye hii candle. Ukiona it is the time kusema kwamba money is coming. Sawa? Yeah, tunasema kwa hiyo hapo kwenye start of a new move and end of trend, hapo umenielewa eh? Kwamba inaweza ikaappear mwanzoni au mwishoni, sawa?
Yeah.
Kazi yake nyingine giant candle ni kufanya breakout. Sawa? Kazi ya tatu. Twende kwenye scenario kama hii. Sasa hapa itabidi ni kuingiza deep kidogo. We had a last candle ya buying, ya selling hapa, sawa?
Sawa.
Ambapo tulisha discuss kwamba any candle inakuwa na selling side, sawa, kwenye wick yake ya chini, inakuwa na buying side wick yake ya juu hivi,
Side ya juu.
sawa? Candle ambayo iko responsible kwenye kubreak hii zone ni giant candle, ndio inayo break, sawa?
Ndio giant.
The giant candle, sawa? Same scenario tukija kuiangalia hapa on this last bearish candle, sawa?
Yeah.
Tunakuja kusema the last candle ya selling ilikuwa ni hii hapa, sawa? Ambapo upande wake wa chini selling side ilikuwa ni huu hapa, sawa? Tunaona the price imesusa kwenda huku chini, sawa? Price ime break kuja upande wa juu, si ndivyo? Ime break na candle gani? The giant candle, sawa?
Yeah. Ndio iko na momentum enough ya kubreak hiyo nini.
Yeah, to start a new move. Tunahitaji kumbreak huyu the dominant candle ambaye tunamuita mtawala, the candle ambayo haikuvunjwa kuelekea upande wa chini. It was the candle which dominates the selling side. So kama imevunjwa upande wa juu inamaanisha nini? Imevunja on the buying side, tumestart a new move, right? Kama hapa The last bullish candle was this one, sawa? No candle ime break kuja upande wa juu. Ku break kuja upande wa juu inamaanisha it must close above. Sawa?
Yeah.
Hapa chini tunasema the candle ime break the giant candle, ime close below. This is a giant candle. The candle ambayo ilikuwa responsible.
Yeah.
Na hata imerudi huku ili break hivyo hivyo, lakini haiku break upande wa juu. That is to say selling side imebreakiwa. Sawa? But we can't trade after this candle. We need another confirmation to sell this market.
Okay.
Sawa? Yeah. So tutaenda mdogo mdogo mpaka tutafika huko. Usijali, tuelewe kwanza mambo na kazi za candlesticks. Sawa?
Okay.
So do we have the problem kwenye giant candle? Hatuna, eh? Hello?
Nimeelewa sasa.
Umeelewa, eh?
Niko sawa.
Okay, tunakuja candle type 2. Candle type 2 is a rejection candle. Rejection candle. Hii tutaifanyia iwe, okay, tuifanyie iwe red. Iwe easy to understand. This is a rejection candle. Rejection candle. Sawa? Why a rejection candle?
Yeah.
Ama kwa sababu gani tuite rejection candle? We call it a rejection candle because it has a long wick. Tukianza ku read the candlestick, tunasema read the candle by its body. The body ni ndogo. Sawa?
Ni ndogo.
Ni ndogo. Au sometimes inaweza ikawa less kabisa, sawa? Lakini by the wicks, by wicks ni kwamba wicks au wick ni nini? Ni ndefu, it is too large. Sawa? Hii candle tunaita nini?
Yeah.
The rejection candle. Sasa hapa ndo unapokuja kuzungumzia all those types of dojis. Unaita gravestone doji, a dragonfly, all those types of doji.
Hammer.
Ehe, hammer zina fall into what? A rejection candle.
Rejection.
Sawa? So this is the very important candle kwa sababu ina ni nini? Ni entry candle. Ni entry candle. Sawa?
Yeah.
Kama ni entry candle, kwa nini iwe ni entry candle? Kwa sababu ina confirm ina confirm indecision. Ama ina confirm end of retracement. Sawa? Tunasema tulikuwa na candle, sawa? Let's assume we have the candle like Jesus Christ. Nini tena kimetokea? Right, zimejifuta. Pole.
No problem. Nilikuwa nimechukua nini? Tumesema in the last point ilikuwa it confirms end of retracement.
Yeah. Sasa tuangalie kitu kimoja kwamba for instance we have the last candle ambayo it was on a bearish trend, sawa? Candle ambayo tulisema we have the buying side and the selling side, sawa?
Tukasema kwamba this side kwamba itakuwa ni selling side, huku ni selling side na huku ni buying side, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa kuwa candle imefunga chini, sawa? Tukasema we need a giant candle ije kufanyeje? Ku break on the buying side, sawa? Iingie on the buying side kwamba price yetu iwe imevunjwa upande wa buying side like this, sawa? Kwa kuwa tulisema we don't trade after the giant candle, tutakuwa tunasubiria phase ya retracement, sawa? Ambayo retracement itakuwa inabidi ifanyike kwenye hii black zone, sawa? Hii ndo zone yako ya nini? Hii ndo zone yako ya entry, sawa? Sasa unaingiaje sokoni? Ni mpaka upate entry candle, sawa? Ambapo we need to confirm the nini? The retracement, sawa?
The retracement, yeah.
Kwamba the end of trend, sawa? Ama indecision, to confirm indecision kwamba sellers lazima waje kuconfirm hapa kwamba walijaribu kufanyeje, kutaka kushusha market lakini ikashindikana, wakaja wakafunga huko juu. This is valid only if the wick touches hii zone. This is valid, sawa? Lakini kama wick haijagusa hivi, this is invalid. Sawa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo it must touch this angle, ama hata ikipitiliza, lakini it's close, iwe juu hapa, sawa?
Ehe.
Iwe around this area, and this will confirm a buying setup, ambapo tutaenda kusoma kwa sababu this is an entry candle, sawa?
Mm.
Inaweza isiwe smooth kama hivi, lakini ndo how it works. Ngoja nikuangalizie mfano. Okay, kwenye scenario kama hii hapa, japo nakuelezea ya ndani kidogo. Scenario kama hii hapa, sawa? Kwamba we had a candle like this one ambayo ilifanyeje? Ili break, sawa? Ikaja ikapitiliza, ikaingia price on the buying side, si ndio hivyo? Ikaja tukatafuta retracement, sawa? The same color inabidi tuambie kwamba the bears wamekuwa rejected. This is a rejection candle ambayo ni entry confirmation candle. Sawa? Ili sisi tuweze kuingia kufanyeje? Kubuy, ikiwa stop loss zetu tutaziweka chini on the selling side.
Waendelee
Sawa?
Okay.
I will teach you more about that. Ni hapa nataka tu tujifunze candlestick kwanza, tuzielewe jinsi zinavyofanya kazi na mambo kama hayo, sawa? Scenario kama hizi hapa. If kama haijagusa, it is not true.
Yes, it's not valid.
Tunaachana nayo. So scenario ndo zipo kama hivyo, sawa? So tutarudi kwenda kuangalia tena kule kwenye chart yetu. Okay, scenario kama hizi, sawa. Kwa hiyo hapa imeconfirm the end of retracement kwamba imekuja ku retrace ama imekuja ku retest, sawa? Imekuja kufanya hapa, tumesema tunakuja ku retest peke yake, sawa? Lakini kwenye mfumo wa retracement inamaanisha it can be a little longer. Retracement inakuwa a little longer kwamba inarudi, we have more than 3 to 5 candles, inakuja ku retrace huku, sawa? Utajuaje imefika mwisho? Ni mpaka ambapo tutakapopata nini? The last candle ambayo itakuwa ni nini? A rejection candle. Sawa? Yenyewe itakuwa imeconfirm nini?
Retracement. Sasa tutakuja kusoma mambo ya color code tukiwa tunazungumzia rules kule mwanzoni, sawa?
End of the Mhm.
Yeah. So hii candle tumeielewa, ukienda kuirevise nyuma kule uta screenshot pale kwenye yale maelezo yake, alafu utaisoma, sawa?
Mhm.
Kwa tunakuja candle type 3.
Mm.
Candle type 3 tulisema hii candle tutaita normal candle.
Mhm.
Normal candle.
Mm.
Sawa? The normal candle ni candle ambayo it is moderate by its body and wicks, sawa? Kwamba ni candle fulani imekaa kama hivi. What the fuck?
Mhm.
Imekaa hivi.
Mhm.
A candle which body yake si kubwa kuitwa giant,
Mhm. Mhm.
wala wicks zake si ndefu kuitwa rejection.
Mhm. Ehe.
Iko tu moderate.
Mhm.
Hii pia ni entry candle,
Mm. Mhm.
lakini endapo ikitimiza criteria, ikienda kutest buy side ama sell side, sawa?
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo for instance tukiwa na, okay, let's go direct. Twende file, open deleted 90 on ace D1 time frame, twende hapa, sawa?
Mhm.
We can have it as an entry kama tukiwa na a setup like this one, sawa?
Mm. Mhm.
A setup ambayo candle ilikuwa imebreakiwa into selling side, candle hii hapa, sawa?
Mhm. Mhm.
A break with a giant candle. Akaja this normal candle, a candle ambayo huwezi ukasema it is giant by its body, sawa, kwa sababu ni ndogo, wala huwezi ukasema ni nini,
Mm. Mm. Yeah, it's a normal candle. Mhm. Mm. Mm.
ni rejection.
Ni rejection, eh.
Huwezi ukasema ni rejection, si ndio hivyo? Haiwezi kawa rejection, sawa?
Mhm. Mhm. Mm.
Utasema okay, this it is an entry candle kwa sababu imeconfirm selling side hapa, imekuja kuleta hichi kitu hapa, ime retest hii zone hapa, sawa?
Mhm. Mm. Mm.
Sasa
Lakini nao ukinini, ukikuwa na entry hapo sasa utakuwa ukinini ukienda na continuation juu oh, it wasn't a reversal.
yeah, huko mbele ya muda, tulia tulia madam, utapata unavyovitaka. Tunaelezea candle,
Okay.
wewe elewa tu.
Okay.
So scenario kama hii hapa, candle ilikuwepo hapa, hii normal candle hii, akaja aka break into selling side kwenye candle hii hapa, sawa?
Mhm. Mhm.
Hii scenario ikaja, tukasema tutakuwa tunasubiri retracement kwa sababu hatuwezi kutrade mbele ya nini, ya giant.
Mm. Mhm. Mm.
Tutakuwa tunasubiri retracement kwenye hii zone.
Yeah. Mm.
Ikiingia retracement kama hivi ndani, this is null, inakuwa tayari tumeshaharibu setup yetu,
Mm. Mhm. Mhm.
sawa?
Mhm.
Kwa hiyo maybe uanze kuangalia kwa jicho jingine.
Mhm.
Why this giant? Giant candle inamaanisha nini?
Mm.
Beginning of a new trend, sawa?
Mhm. Mhm.
Kwa nini usitupe jicho hapa kwamba ukaona this was a normal candle imebreakiwa into buying side hivi, tukaja tukasema tuta break, tutasubiri retracement ambazo hazikugusa kidogo, tukaachana nazo, sawa?
Mhm. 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 Mm.
Kwa tunaweza tukasema this is kind of nini, fake out, sawa?
Mm. Mhm. Sio valid, eh.
Kwa hiyo sio valid, lakini kwenye scenario kama hii hapa, sawa?
Mm. Mhm.
Kwamba we had this Candle imekuwa imebreakiwa hapa with this giant candle, sawa?
Mm.
Tukaja tukapata retracement.
Mhm.
Unaanza kupata mashaka, wapi niingie?
Mhm.
It is either we look for a normal candle or a rejection candle.
Mhm.
Ndo candle ambazo zinatupatia nini?
Mm.
Entry confirmation.
Mm. Entry.
Sawa? And from there zinaondoka, sawa?
Mm. Mhm.
Okay, tunakuja na scenario kama hii hapa. After getting an entry tulipata setup nyingine, sawa?
Mhm.
Tutakuja kuzungumzia setup vizuri. Tutakuja kuona hii candle ili break into buying side, sawa? Into selling side hapa chini ili break.
Mhm.
Upande wake wa buying side ilikuwa huu, ika break up, sawa?
Mhm.
Tukaja kuona market imezubazuba, ikaja ku retest this zone with a rejection candle ambayo it was a bullish one, sawa?
Mhm. Mhm. Eh.
Imekuja kuconfirm the bulls are not anymore stronger, sawa?
Mm.
Yani by anyhow any means hawezi akawa strong, si ndio iko hivyo?
Mhm. Mhm.
Tunaona market inaanza kufanyaje?
Yeah.
Inaanza kusell, sawa?
Na imeshuka. Yeah.
So scenarios kama hizo ziko ni nyingi na zinatokea each and every day, sawa?
Mm. Mhm.
Mchawi kujua tu ni location wapi zinatokea hivyo, happen hivyo Kigoma, sio kesi, inaweza ika happen tena like this, sawa?
Mhm. Mm.
Scenario kama hizi, sawa?
Mm. Okay.
Sasa tumeshamalizana na candle zote tatu.
Mhm. Mm. Mm.
Ni wewe sasa jukumu lako kuanza kujua, okay, candle hii ni candle hii, candle hii inamaanisha nini, candle hii inamaanisha nini, candle hii inamaanisha nini.
Mhm. Mhm.
Ukiwa flexible kwenye kujua candlestick, hii ni giant, hii ni normal, hii ni candle gani, hii ni candle gani, inakuwa haileti shida.
Okay. Mhm. Mm. Mhm.
Na pia vile vile kwa urahisi ni kwamba it is bora ujipe practice kwenye kujua the giant candle, kwa sababu ndo yenyewe ambayo ina role ya tofauti kidogo kwenye market.
Mm. Mhm.
Lakini a normal candle ni entry candle, a rejection candle ni entry candle.
Mm.
Zote zinaingiliana kazi kutegemea na nini, location yake na retracement ambayo imeifanya ama retest ambayo imeifanya.
Okay. Mm. Mm.
Sawa? Lakini candle yenye role ya tofauti ni giant candle.
Ehe.
Na ukiona giant candle jua kuna sehemu imebreak. Imebreak sehemu gani? Nenda kaitafutie retracement, nenda kaitafutie selling side ama buying side.
Ah.
Sawa?
Mhm.
Hiyo inakujenga huko kwa confidence.
Okay.
Yeah.
Mhm. Mhm.
Yeah, ndo scenario kama hizo.
Alright.
Mhm.
Alafu wewe una trade tu synthetic?
Yeah.
Oh.
Ukienda kwenye currency mambo yatakuwa mengi,
Mara news, mara nini.
mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hivyo hata gaps nazo zinakuwa zinachangia.
Mm. Mm.
Let me show you something. Those gaps sasa unazijua?
Mm. Nini hiyo?
Gaps.
Which ones?
Ah, ngoja nikuonyeshe. Yaani kuna set of rules zinakuwa zinarukwa huku.
Mm.
Gap like from here to here.
Mhm.
Tayari this is a difference ambayo itakuja kuleta mashaka.
Mhm. I get. Eh.
Hapa the closing price, any price ni kwamba hazina connection between candle 1 na candle 2.
Mm. Oh, yeah. Eh, hii si straightforward kama hata kuna wakati gold imekuwa na gap ingine hapo kubwa.
Gap, yeah. Kwa hiyo sasa hivi
Especially
hizi factors ndogo ndogo kama hizi ndo ambazo zinaweza zikakutoa kwenye reli.
Mhm.
Ndo maana sipendi.
Mm.
Kwa unakuta umeona price imefungia hapa juu, lakini the wick nyingine imefungulia huku.
Mm. Mhm. Mhm.
Hii distance yote hii kwenye lower time frame tayari imeacha nafasi bu.
Mhm.
Sasa hizi gaps zinakuwa zinazingua.
Hapa yani kunakuwa there is no correlation. Kwa hichi ndo kinanifanya niache kwanza kutrade na manews na vitu gani inanifanya huku nisiwe na trade hivi vitu. So any question ama ni pause kwanza record?
I think I'm okay kwa hiyo introduction ya candles. So what do we do? We